Wasafi Digital, Wasafi Sports. Hapa nipo na golikipa na nahodha wa KMC Juma Kaseja. Juma, habari yako?
Salama.
Bana, kesho mnaenda katika mchezo dhidi ya Young Africans. Kwanza unautazamaje mchezo huu?
Mchezo utakuwa ni mgumu kwa sababu kila timu naamini imejiandaa kwa kupata alama tatu katika mchezo wa kesho. Kwa hiyo naamini mchezo utakuwa ni mgumu. Mchezo utakuwa mgumu ndani ya uwanja, lakini naamini kila watu wana game plan ambayo wamejiandaa, ambaye ataenda kufanya effort na game plan ikienda vizuri ndani ya pitch atapata matokeo.
Pengine nataka kufahamu silaha yako kubwa ni ipi hasa unapokutana na vilabu vya Simba na Yanga, unakuwaga mbabe sana langoni Kaseja.
Kwa sababu unapokuwa unakutana na timu hizi kubwa, kwa sababu lazima tukubali Tanzania timu kubwa ni mbili ambazo zina ufalme ndani ya mpira wa Tanzania ni Yanga na Simba. Pia zina international player, zina quality ya wachezaji wazuri. Kila mchezaji anapokuwa ni mzuri kwenye klabu hizi zingine huwa Yanga, Simba na mwingine anakuja Azam, ndo wanakuwa wanafanya hiyo nani ya kuchagua wachezaji. Kwa hiyo concentration inakuwa kubwa tofauti na mechi zingine. Concentration inakuwa kubwa. Naamini concentration ikiwa kubwa basi kila kitu kinakuwa kinaenda vizuri, kwa sababu maandalizi ndio kila kitu. Unakuwa umeshajiandaa, lakini kulingana na game ambazo unacheza umakini unakuwa ni mkubwa zaidi. Ndio maana labda unaweza ukaiongelea kuwa ni nikikutana na hizo timu kubwa huwa nafanya vizuri zaidi. Yeah.
Naam, Kaseja, katika msimamo wa ligi kuu bila shaka msimu ujao timu nne zitacheza kimataifa. KMC nyinyi mmejipangaje? Jicho lenu lipo wapi hasa katika michuano ya kimataifa msimu ujao, ukizingatia bila shaka nafasi ni nne?
Kila timu ina target yake. Before ligi kuanza tulikaa kama timu tukajiwekea malengo yetu ya wapi tunataka tumalize. Kwa hiyo inabaki ndani ya timu kuweza kuendelea kupambania hizi zile target zetu tulizojiwekea, lakini target zetu zipo tumalize ndani ya tano bora. Kwa hiyo naamini tunaenda kupambana kila mchezo uliobaki katika ligi kuhakikisha tunaweza tukakamilisha target zetu. Na sio target ya kumaliza kwenye tano bora tu, kuna target nyingi ambazo tumeziwekea ndani ya timu. Mwisho wa msimu huwa kuna zawadi nyingi zinatolewa kwa vilabu. Kwa hiyo kuna target nyingi tumejiwekea. Moja ni hiyo kumaliza kwenye tano bora, ambayo tunaamini kabisa kwa mechi zilizobaki na ubora wa timu yetu na maandalizi ambayo tunaenda na support ambayo mchanganyiko wa timu, kuna vijana, kuna senior, tunaendelea kusapotiana ili tuweze kukamilisha lengo la kwanza kumaliza katika nafasi tano.
Neno lako la mwisho kwa wana Kino Boys kuelekea mchezo wa kesho?
Mimi nadhani wanatakiwa waisupport timu. Mshabiki ni mchezaji wa 12. Mshabiki ni mchezaji wa 12. Na ukiona hata kwenye klabu bingwa sasa hivi duniani timu zinacheza hazina mashabiki, unaona zinavyo struggle. Kwa hiyo sisi tunaomba washabiki wetu waje watusupport. Naamini tumejiandaa vizuri. Tumejiandaa vizuri. Mungu akitusaidia katika mchezo wa kesho tunaweza kupata matokeo kwa sababu ndio lengo letu.
Kila la heri.
Nashukuru.